Na unataka kufanya nini mwaka ujao? Hiyo ndio safari ya watu wa mbinguni. Wacha tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Wale huwa wanaandika, tunaenda katika Mambo ya Walawi mlango wa 5. Na ni mambo ambayo mara nyingi tumeshawahi kufundisha, lakini naona wacha tuyarudie ili mtu mwingine ambaye hajawahi kusikia aweze kupata nafasi ya kuweza kupata ukweli katika neno la Mungu. Katika kwanza hapo mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho kimemaliza watu, hata unaona watu wanateseka. Mtu anaweza akakuja hapa kama hajatabiriwa kwamba amerogwa, hawezi kukaa katika kanisa. Haleluya. Lakini ukiingia kindani, Mungu anasema nini? Anasema mtu yeyote aliyesikia na aliyeona na aliyeshuhudia, asipofunua mambo hayo, huo uovu utammaliza. Haleluya. Sasa shida iko hapa. Watu wengi ambao wameshawahi kupata shida ndio wakakimbilia Mungu, wakaenda wakaona kama pale kwa Mungu kuna amani, lakini kuna mambo waliyatenda. Walileta waganga kwa boma zao na wakafanyiwa miujiza na waganga na wakaweka kwa boma, na kwa sababu ile vitu za waganga zilianza kuwatesa, na akienda kutabiriwa ataambiwa amerogwa, lakini alijiroga mwenyewe. Na ndiposa unakuta watu wengi hata wale wanakujaga wakisema, sasa yule mzee hata hawezi kutabiri, nilienda katabiriwa mahali kwamba nimerogwa na shangazi. Shangazi atakurogaje na wewe ulileta mganga kwa boma? Bwana asifiwe sana. Ulileta mganga kwako, hata wengine walileta waganga wakati wakamaliza wiki. Unafikiri mganga anaweza kumaliza wiki ndani ya nyumba yako akose kufanya mambo? Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu sahihi kinamaliza watu. Sasa watu wakawacha vitu kwa boma, wakaenda nao, wakarudi tena, wakaenda makanisani, wakatabiriwa mmerogwa, wakaanza kuvunja madhabahu kwamba amerogwa na shangazi. Lakini shangazi hawezi kukuroga, umejiroga mwenyewe. Na nataka nikulipa siri ya hao waganga na hao wachawi. Ukishaenda kwa mganga, mganga yule yule umeenda na kwake ndio mwenyewe mchawi. Halo? Maana mnawapenda sana. Yule yule ambaye utaenda kwake ndio atakuwa adui kwako, maana kuko na pesa. Siko na pesa. Eh? Sema mama nani? Siko na pesa, si ndio unaenda kutabiriwa. Sasa ukishaenda pale, mtu wa mbili kukuloga, kuloga yule mtu unasema fulani ndio anandoga, nataka undroge. Mtu wa kwanza kukuroga ni wewe, maana wewe uko na pesa. Yule unaye unasema utamrogea, hana pesa. Ona uko na pesa. Na wewe ndio una kuku, wewe ndio una mbuzi, wewe ndio una ng'ombe, wewe ndio una kuku. Sasa wewe ndio atakuweka kwa system yake. Kwambia ukimaliza siku 7 urudi. Kishamaliza wiki, kila wiki utakuwa ukienda kwake. Kama wako apate kanisa yako. Sasa kimaliza njuma na siku huyo. Utamwambia akikuja anakugeuzia. Kama ulikuwa unauma na paja, anageuza pande hii. Hai, huyu mtu ako kali sana. Yule shangazi yako anakuroga, ako mkali. Alienda mbali. Funya ifungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilishangaa mzee mmoja alikuwa analia. Mimi nikamwambia sasa wewe unalilia nini? Mjinga wewe. Wewe Unaililia nini? Na uliita mganga mwenyewe. Na akakuja na kile kisemi. Mzee, usiende sana, rudi nyuma, mkono wa kulia. Nadunga miti hivi. Nenda mbele. Nga. Ai, tunaona mzee, mzee. Na wewe ujue bibi yako chini amepigwa na stroke. Na hiyo stroke haijatoka kwa nini? Imetoka kwa hizo hizo majini alileta kwa nyumba. Ha? Sasa ni vipi? Ha? Sifanyi kazi bila mapatano. Maana wabona ng'ombe ya ile zililetwaga na international matiti namna hii. Teni bonya akindo huduma bwana sepata ni fuku. Bwana ni kuna mkwapo hoba. Haya. Na yule mtu akawa mjanja. Obanga bantu benja ng'ombe haraka mzini. Tata mwafika he dafika haya. Ndizo huduma. Haya ng'ombe afika nchato. Oh haya. Nde hapana. Alipogonga kabisa pale majini iko mama nataka maji. Bwana sasa. Sasa kwa sababu yeye yule mzee alikuwa anajua ni kitu gani amefanya, ameleta majini, kumbe yale majini ndio iliingia kwa mwanamke. Iko kwa mama. Wakati ile majini ilitolewa, mama akakata roho. Kwanza yule mganga, sikamkeku pumzike. Mfikirie kitu ahani andu kwa mbeo. Yule mganga, Bwana sasa. Mzee anaenda kukata nyasi na kati yao. Ngache euchawi yawenda azikana mkeku. Mkeku aenda kala. Mkelwa kisha. Nina nielewa sasa. Hapa Mungu anazungumza nini? Anazungumza kuna mambo watu walisikia. Watu walileta waganga kwenu. Watu walileta waganga, watu walileta manabii za uongo wakakuja kuchimba. Mimi wanauliza kitu moja. Maroho kachimbwa, mapepo huo inachimbwa. Mbeo. So mama nani? Shangazi. Mbeo, mwakota mbeo. Ha? Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Mimi nasema na mtu awaye yote akifanya dhambi, kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipoifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Sasa watu wanaishi na maovu. Watu walichimbia vitu kwa boma, watu walileta waganga, na bado wanang'ang'ana na Mungu ati Mungu afanye muujiza. Ni muujiza gani Mungu atafanya? Mungu anasema ondoa Ashera, ondoa Baali, katakata miti ya Ashera, katakata miti mikubwa ya miungu za kwenu, ndio uweze kusikizana na Mungu. Na ndiposa unakuta sasa hivi watu wanateseka sana. Ukimwambia ukweli hamsikizani. Na anajua kabisa alizika machupa. Alijua kabisa kuna mganga alikuja akalala kwao. Anajua kabisa, anataka aende atabirio, unarogwa na shangazi. Shangazi gani atakoroga? Haleluya. Kuna kitu ambacho mimi wanauliza watu na nitakuwa nikiuliza kila siku. Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi ndani ya Israeli. Israeli ni mtu kirilo, mlokole, na hawezi kushikwa na uchawi. Kwa kiko hapo kabisa. Inaonekana bado uko katika system ya wachawi. Inaonekana wewe bado umeingia, bado uko katika system ya watu, ya mambo ulioyaona. Unanipata? Kwa wonie mayo kirigitwa na ukarigitanya pamoja na bana bake. Kwa wonie mamayo ukirigita mzigo wake. Na si hivyo alirigita peke yake, alirigita na baba yako na wewe. Kwa wonie. Na shida inapoanza ulijua kwamba mzee alileta mganga.
Kutabiriwa nini na uliona? Halo? Eh? Sini utaenda kutabiriwa nini? Na uliona mtu alikuja na mkaua kuku, mkaua mbuzi, mkaleta kondoo ati ya kutakasa. Mnatakaswa nini? Na hivyo tayari mmeletwa katika miungu na mmeingizwa katika miungu ya kuzimu. Ukienda kanisani usipofunua mambo haya, hakuna siku utapata miujiza. Utakuwa ukifanya kazi bure. Haleluya. Kuna ndugu mmoja alikujaga hapa. Nacheka wale walienda kwa waganga. Eh? Kuna ndugu mmoja alikuja hapa na mimi nikasikia, sijui nilisikia uchungu ama nilisikia huruma. Watu wameenda mbali. Mtu ameenda mpaka mlima wa Kilimanjaro. Akaambiwa kwamba uende, hata kama utaenda ulipe pesa ngapi ya kupanda kwa hiyo mlima, hata kama ni siku ngapi, hata kama ni nguo za pesa ngapi ununue, ili kwende kubuse katika kilele. Na ukifika katika kilele, kwende kusiga ni mudi huwa huko mlacha kwa hiyo mlima. Bwana asifiwe sana. Na unajua alifanya nini? Alienda kaambiwa sasa ule mti kwende na weke uembe. Ule mti uende ukatekate utoe maji. Na wewe ukate nini? Damu. Ushikanishe na miti. Sasa wewe utakuwa maisha mazuri. Kalo walimusabinde kufa. Hata kukambuka kinde kufa. Unanipata? Haya. Sasa shida hakujua. Jamani, mtu wa kanisani kakuja kakaa, alikuwa bado hajaoa. Kaja kaanza kuchumbia, kapata bibi, akaoa harusi kubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa shida ilitokea wapi? Ukadedanya na mka na mkwake, anasikia upepo, hawasikizani. Bada bele foma kwa bada bada kwa bora bada be kwa bora bada ha bwana kwani menya hivyo mba. Haya, wacha sasa ikue pengine ameenda safari, apige simu. Akishapigia bibi simu, upepo sasa ya ile miti kamona mbele yake kama Kilimanjaro. Memona kwa bora bada be kabe media credit chap nafunga. Haya, akakaa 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 akakaa. Hawasikizani na bibi, hata akizungumza na bibi kwa nyumba hawaelewani, upepo mwingi. Alipokuja hapa sasa, acha Mungu akaniambia msaidie huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Mungu akiniambia ninakuambia tu. Ambia ndugu, kuna mambo ulifanya lakini ulikuwa umeokoka na naona umeenda mpaka ukavuka mpaka ukaenda mpaka Kilimanjaro. Ndugu, kumbe wewe ni nabii, mchesie Bwana. Ulienda hata hizi mambo ya kutesewa wewe unajua. Kwande kajiconnect na mdigo mgo ndinyi Kilimanjaro, miti iliyo mrefu sana. Kasema kweli. Sasa ile miti ikipiga upepo, mbeu ikakamana ziko kwa mlima. Hata kama hakuna upepo ile lazima ifanye. Sasa mkizungumza na mke wako hamsikizani. Ni kweli. Na walikuwa wamekuja na ndugu yake. Ndugu akamala kunimbe mimi niko kusema sikira namka. Hivi sisikira na ngalenda ndasikira mbeo. Alafu usiku mbeo hata aweke blanketi tatu hasikii joto. Maana hayuko hapa, yuko huko. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anasema nini? Mambo uliyoyaona.
na ulioyasikia na uliona watu wakiapisha kwa wale wandikirika vilambo mzenyu, na bado unang'ang'ana na kutafuta manabii ati wakutabirie, na uliona wewe mwenyewe na ukakuwa shahidi. Sasa mambo haya usipoyafunua itakumaliza. Haleluya. Na ndiposa unaona saa hii watu wanateseka. Analeta nabii huyu, anakuja anachimba. Nabii zile za kuchimba mimi wanajua ni wale wale. Angalia mahali popote vitu zilichimbwa. Angalia mahali popote vitu zilichomwa. Angalia mahali popote watu walifanya vituko kama hiyo ukoo yuko. Maana hawataki neno. Haleluya. Na watu wakiambiwa neno la Mungu wanalikataa. Kwa sababu gani? Maana waliwekewa hiyo vitu, waliwekewa na maneno. Hawataki neno. Hiyo ndio kinga. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi ni huwa ninazungumza hivi. Kama kulikuwa na miungu kwenu, mpaka ukubaliane nayo, utoke katika ile miungu ya kwenu, ndio uanze maagano na Mungu. Maana ushanomobikia Mulungu wa mzee. Eh? Unanipata mama mwangu? Eh? Sasa usichanganye Mungu na miungu. Ndio unakuta watu wanateseka. Mungu anasema kile kitu ambacho ulichikiona. Uliona waganga kwenu. Uliona watu wakichinja mambuzi. Haleluya. Siku moja ni mimi hata jana nilicheka sana. Inine sinda igonkiseka. Nasikia shangazi. Jana nilishinda nikicheka tena kwa nguvu sana. Nasikia senior. Kwa sababu gani? Katika ukoo wetu mimi wanazungumza kila siku. Walienda wakavamia kama ni family fulani, hata si ukoo wetu peke yake, hata ukoo wako. Eh? Wamechukua kama ni boma moja ikuwe maskini, na wakaweka kibao kwamba hii ni boma ya maskini. Halo? Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kawaambia chawa ambazo haziishi, hata uchemshe maji uweke na chumvi masaa mawili, kuifunya kuianika ikaoma tu indavya kuzikana huru. Bwana sasa. Unafikiri ni kitu rahisi? Alafu wewe unacheza na Injili. Hutaki kuisikiliza ukaelewa. Hutaki kusikia neno la Mungu na kuliamini. Kwa muda kutabiri la wicked kolo. Hakuna kurogwa. Kama utarogwa wewe bado uko katika system ya waganga. Unanipata? Sini wakati ule nilikufundisha neno la Mungu nikakutoa katika system yao. Jingi wale vikakuloga vikakupata. Hawatakupata. Hata hivyo wanakuulizaga ulienda kuponia wapi? Bwana Yesu. Eh? Maana huyo alikuwa akatwe mguu. Chonda chedenda mpakani mpaka indikwa shiona horu. Maana haja yao walikuwa wanataka tu wamkate mguu. Vile Biblia inasema nini? Inasema watu kwenu mahali kuna madhabahu kutakuwa na watu wa scratch. Eriwendege. Wa mkongo. Wa mkongo. Na alipoendelea na mafundisho, akaendelea na neno la Mungu, akalielewa na akaliamini, na nikamtoa kwa system yao, watapiga nduru. Bwana Yesu sana. Jana nilikuwa nikicheka, nikachekeshwa sana na nikacheka vizuri sana. Mizimu ikapiga nduru. Hai, utamani kufunya kwa system ya mzee ya maskini. Wewe utaka, wewe si maskini. Yaani ukitembea hivi wanaandika hata kama ni kwa Malugombo, wanaandika boma fulani ni maskini. Kijiji wanajua. Bwana Yesu sana. Watu wanaitiwa msaada, watu wanaenda.
Kwa kifulani useko, hai wona kumwinja. Huyo si maskini. Mimi nikashukuru Mungu. Kumbe katika internet yao wanaojua mahali walinishikia, waliniwachilia. Wanapiga nduru wenyewe. Hao damnekie kazi. Unanipata? Wanakuachilia kama wamekufunga usipate kazi, watapiga nduru kwamba tumewachilia kazi. Watapiga nduru, tumewachilia visa. Watapiga nduru, tumewachilia mme. Watapiga nduru, tumewachilia bibi. Si kitu rahisi. Watapiga nduru, tumewachilia certificate yake. Watapiga nduru, tumewachilia jina lake. Ulienda mara ngapi ukikosa jina kwa nini? Ha? Mara mbili. Na tulipo